Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya naendelea vema na shughuli zako kama kawaida, jinsi Mungu alivyoweza kukujalia kwa kila kitu unachoweza kukifanya. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo, lakini pia kuhusiana na burudani mbalimbali zinazopatikana katika michezo. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kipo katika maandalizi ya kujiandaa kwenda kupambana katika michuano ya Mapinduzi Cup itakayoweza kufanyika huko visiwani Zanzibar, itakayoweza kuanza rasmi mwakani siku ya tarehe 1, ambapo Simba Sports Club itaweza kukiwasha na timu ya Jamhuri FC ya kutokea huko visiwani Zanzibar, ambayo ni timu inayofanya vizuri katika visiwa vya Zanzibar. Ni timu ambayo imeweza kufanya yaliyokuwa makubwa katika nchi ya Zanzibar. Simba Sports Club inakwenda kuanza mchezo wake ikiwa tayari imeshapata baadhi ya wachezaji wapya ama imeshasainisha wachezaji wapya akiwemo Jonathan Aluku, kinda huyo kutoka katika nchi ya Nigeria mwenye umri wa miaka 20. Kocha Benchikha amesema ataweza kumtumia mchezaji huyo katika mchezo huo siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, ambapo Aluku tayari ameshaanza mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia kikosi cha Simba bado kinaendelea kutafuta wachezaji ambao watakuja kuungana na wachezaji wengine katika kikosi hicho ili kuweza kutimiza malengo ya klabu na kuweza kufika pale ambapo klabu inahitaji. Lakini pia viongozi wameweza kumwambia kocha Benchikha aweze kutoa orodha ya wachezaji wengi anaowahitaji, na kocha Benchikha ameweza kutoa orodha ya majina takribani 6 ya wachezaji ambao anawahitaji katika kikosi chake, akiwemo Sizo Manzoki, lakini pia akiwemo Jonathan Sowah anayekipiga katika klabu ya Medeama huko Ghana. Na tunaona Soa tayari kashaanza mazungumzo na klabu ya Simba Sports Club. Hivyo basi muda sio mrefu ataweza kutambulishwa katika kikosi hicho kama ilivyoweza kufanyika kwa Jonathan Aluku, mchezaji kinda mwenye umri mdogo anayekuja kukipiga katika klabu ya Simba. Jonathan Aluku atakuwa ni mchezaji mdogo katika kikosi cha Simba na tutegemee makubwa kutoka kwake kutokana na uwezo aliokuwa nao katika michuano mbalimbali atakaweza kucheza, hasa ya ligi kuu ya mabingwa na ligi ya NBC Premier League ambayo Simba inashiriki. Lakini pia tutegemee makubwa kutoka katika klabu ya Simba, tutegemee makubwa kutoka kwa kocha Benchikha ambaye kwa sasa anaendelea kukifua kikosi hicho cha Msimbazi ili kuweza kufurahisha mashabiki wake na kuweza kurudi katika ile hali ambayo ilikuwepo toka zamani kutokana na Simba kupoteza ubora wake kipindi cha nyuma ama kipindi cha muda mfupi kilichoweza kupita, kutofanya vizuri katika michuano ya ndani, lakini pia katika michuano ya nje kwa baadhi ya mechi iliyoweza kucheza. Tutegemee makubwa katika kikosi cha Simba, tutegemee mazuri kutoka kwa kocha Benchikha. Mwanafamilia wetu wa Semaji la CAF TV, kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati katika chaneli yetu. Lakini pia usahau kulike, kushare na kucomment kipi tuweze kubadilisha na kipi tuweze kufanya katika taarifa zetu. Ndugu mtazamaji, tunathamini uwepo wako na mambo mengine. Asante kwa utazamaji wako katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV.